Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nimeitwa shekhe si kwa sababu ya hii nafasi niliyopewa, lakini mimi ni ustadhi tu wa kawaida na nimepewa nafasi ya kuaridhi kile ambacho nimekisomeshwa katika darasa mbele ya mashehe zangu. Lakini ada ya mwanadamu huwa mwanadamu akipata jambo ambalo amelitafsiri kwake kuwa si la kawaida, huwa huko nafsini mwake ana maneno ayasema. Tumeambiwa wale watu ambao watayaona walioyatenda kiamani, atafikia mwanadamu aseme ya laitani kuntu turaba. Maryam, Mama Maryam alipopatwa na jambo kubwa alisikika akasema, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Na mimi huko rohoni nina maneno niliyoyasema yanayofanana na maneno haya, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Lau uko Arusha natoka naambiwa utakwenda sema mbele ya Sheikh Simba, utakwenda sema mbele ya Sheikh Yusuf, utakwenda sema shekhe mbele ya Shekhe Abdallah, utakwenda sema mbele ya Shekhe Kiungiza, basi ningelisema sendi maulidi. Kwa hiyo uko rohoni nilivyoambiwa na Shekhe Yusufu utasema, na mimi na maneno niliyoyasema kama yale ambayo ameyasema Mama Maria. Kwa kuwa ni kuaridhi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Muhammad, uambie umma, uambie in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu ukweli wa kumpenda, nifuateni. Tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumfuate katika hurma, tumfuate katika kuabudu, tumfuate Mtume katika alivyomtia thamani mwanadamu, tumfuate katika kila nafasi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu anasomeka. Mkifanya hivyo, yuhibbukumullahu, atakupendeni Mwenyezi Mungu. Kwenye kumfuata Mtume kuna mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayaghfir lakum dhunubakum, katika kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna kufutiwa madhambi na hakuna tatizo. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim. Nataka tumwangalie Mtume katika hadithi iliyopokewa aliyoipokea Tirmidhi kutoka kwa Abu Huraira, anasema kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni warzuqni 'ilman yanfa'uni wazidni 'ilma. Alhadithi. Asema Abu Huraira, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa apendelea kusema maneno haya, Allahumma anfa'ni bima 'allamtani. Na hili ni angalizo kwa kila anayesoma sasa hivi, aombe taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumnufaisha kwa kile ambacho wanakisoma. Mwenyezi Mungu ninufaishe kwa kile ambacho umenifundisha. Wa'allimni ma yanfa'uni, na nifahamishe kile ambacho kitaninufaisha. Warzuqni ilman yanfa'uni, na unipe elimu ambayo itaninufaisha. Wazidni ilma, na nizidishie elimu. Katika maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maneno haya inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna elimu ambayo mwanadamu haimnufaishi katika maisha yake, na elimu ambayo haimnufaishi mtu inakuwa kikawaida si elimu hitajio kwa kipindi hicho kwa maisha ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ndiye mlengwa katika jambo la elimu. Sasa swali liliopo, waliopo mashuleni na waliopo katika madarasa za kidini, je, wananufaishwa na kile ambacho wamekisoma? Elimu yao je, inawakataza yale waliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, elimu yao inawakataza yale ambayo wameyasoma kutokana na teknolojia aliyoumbwa mwanadamu haikubaliani na ubinadamu wao? Tumtizame mwanadamu jinsi alivyokuwa, elimu huwa haimnufaishi. Elimu inakukataza unywaji wa tembo wewe, kwamba usijithubutu kulinywa tembo. Dini ndiyo inavyokukataza. Je, baada ya kulijua hilo umekatazika kwamba usinywe pombe? Je, tumtizame daktari wetu, daktari ambaye ametoka na mgonjwa sasa hivi katika kiti chake, akimwambia hapa ulipofikia pombe itakuua wewe, acha pombe. Alafu daktari huyu ana mipango ya baraza yake ya kwenda kunywa pombe. Je, elimu hii imemnufaisha nini? Kwa hiyo kila mtu ambapo aenda katika darasa zake lazima aombe taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kunufaishwa kwa elimu yake. Katika mambo matano aliyowahi kuyazungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yalindwe na mwanadamu, alimtangazia mwanadamu Muislamu alinde dini. Utauona kwamba ulinzi wa dini haulindiki kwa kisu wala panga. Ulinzi wa dini unahitaji maarifa ya elimu yatakayokupelekea kutetea hoja kwa wale ambao watakuwa wakipinga fikra ambazo za kidini wakiziona kwamba haziwezekani kwa wakati huo. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa nimepewa nafasi ya kuwaridhi, alafu inaonekana kwamba pana wasemaji wengi sana, basi nimefanya kama vile direction kwamba kuna mmoja katika wale atapita kutupa fahamu katika masala ya kielimu. Ndugu zangu, dunia imechafuka. Hawa tunaowaona wote hapa, wanafunzi wetu waliosoma kuanzia time walizozisoma, hawa ni wawindwa na fikra ambazo sizo zile ambazo mzazi umezikusudia. Umekusudia penginepo mwanao awe ustadhi, ingawa ukimkusudia mwanao awe ustadhi umemkusudia jambo baya kwa zama tunazoishi. Umemkusudia asiweze kuendesha maisha yake. Hawa sisi tumekusudia baadhi yao ndio wakawe madaktari, tumekusudia baadhi yao wende wakawe wahasibu, lakini vikundi vidogodogo vya uharibifu navyo vinatizama, macho yao yako katika hao. Kikundi cha kuimba nacho kinatafuta kipate waimbaji kutoka katika hao. Kikundi kinachohamasisha umisi nacho kinatafuta kutoka katika hawa. Kikundi cha wacheza mpira nacho kinatafuta katika hawa. Labda nitoe neno jambo moja ambalo liliniumiza sana mimi binafsi. Siku moja nimekaa nikiangalia TV, namsikia mtu anaeleza ya kwamba yeye ni mwalimu anaowafundisha watu kucheza mpira, jinsi ya kupiga pasi vizuri, jinsi ya kupokea pasi, jinsi ya kufunga goli wakiwa na miaka 3 pale Sheikh Amri Abeid. Anasema yeye anawafundisha watoto hao, wakikua kidogo kuna mwalimu mwingine anaowachukua, alafu watakwenda kufanya mashindano ya Tanzania nzima ya wacheza mpira, alafu watawapeleka yao mashindano watayafanya Mwanza, alafu watawapeleka Uganda kutafuta timu moja ya East Africa iwe iliyokamilika. Alafu kijana akichaguliwa pale anapelekwa Senegal au Qatar katika kituo cha klabu moja kubwa sana duniani yaitwa Barcelona. Wakati anaondoka mtoto wako kwenda kule, mzazi atakuwa kila mwisho wa mwezi analipwa 2,500,000. Chukulia nguvu kama hii ndiyo yule ya mtoto anayetuimbia kasida. Amekutana na nguvu kama hizo, anatakiwa aende Senegal. Mchukulie ni yule anayetusomea hutuba msikitini, ambaye huyu akipelekwa kule akirudi linarudishwa dude tu ambalo ndani ya moyo wake halina Mungu. Bila shaka mzazi huyu hatakuwa msaada wa kumsaidia mwalimu kwamba abaki asome dini, atakuwa ni msaada wa kuwasaidia wale, kwa sababu macho yake yanaona 2,500,000. Ndugu zangu Waislamu, tukazanieni katika hii elimu ya dini, na yasiwe malengo yetu isipokuwa malengo yetu yawe Mwenyezi Mungu atuongoze katika dini na waongoke wengine kupitia sisi. Yakija malengo mengine ndio tutakapomuona shehe anamchinja mtu, achinjwaye asema Allahu Akbar, na amchinjaye asema Allahu Akbar, na nyuma kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alafu anakuja mtu aambiwe sasa silimu, atamkishwa yale yale ambayo baba yake alichinjwa mbele ya mazungumzo yale. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Kasim, Mwenyezi Mungu akulipe kila lililokuwa la kheri, na Mwenyezi Mungu atunufaishe sote kwa mawaidha haya yaliyotolewa na mawaidha yote yatakayotolewa baada ya mawaidha haya. Sheikh kama vile amesema mafanikio yako.